Ni zoezi la kuteketeza vyakula na vipodozi mbalimbali linalofanywa na Shirika la Viwango Nyanda za Juu Kusini TBS likisimamiwa na Mkuu wa Wilaya Mbeya William Ntinika. Kwa mujibu wa meneja wa TBS Nyanda za Juu Kusini Abeli Mwakasonda, utekelezaji huo unafanyika kwa mujibu wa sheria namba 2 ya mwaka 2009, huku akisema bidhaa hizo zina thamani ya milioni 10 na zipo zinazoendelea sokoni huku wafanyabiashara wakiwa wanazificha.
Zoezi muhimu sana, tunateketeza bidhaa ambazo hazitakiwi kuwepo sokoni. Bidhaa hizi ni za vyakula na vipodozi ambazo tumezikuta kwenye masoko ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Nyingine zimeisha muda wake na nyingine haziruhusiwi kutumika kutokana na taratibu zetu za sheria ya viwango namba 2 ya mwaka 2009. Kwa hiyo hili ni zoezi endelevu ambalo tunalifanya na huwa tunalifanya mara nyingi. Tunawashauri walaji wote wanapokwenda kwenye maduka, wanaponunua bidhaa hasa za vyakula hizi ambazo watu wanakula, waangalie taarifa sahihi katika vifungashio vyake. Kwa mfano, muda wa mwisho wa matumizi wa bidhaa hizi za vinywaji na vyakula vingine havitaki kutumika sokoni. Wawe na utamaduni wa kuangalia taarifa hizo ili wapate bidhaa ambazo zinafaa kwa matumizi yao na zitajenga afya zao. Ukitumia bidhaa hizi ambazo zimeisha muda wake, kwa kweli itakuwa ni shida kwenye afya ya jamii yetu. Kwa hiyo hili ni zoezi endelevu tunaendelea kulifanya maeneo yote ya kanda yetu na nchi nzima kwa ujumla, ili kuweza kuziondoa sokoni zisiweze kuonekana sokoni. Watu wetu wa Tanzania wote wasije kupata madhara ya kiafya kwa matumizi ya bidhaa hizi.
Tumeona kuna soda lakini tumeona kuna juisi. Labda ni kwa nini soda hizi zimekuwa mara nyingi kwenye maduka na maeneo mengine yote? Mnafanyaje katika kuweza kudhibiti, kwa sababu sio eneo moja tu ambalo mnaweza kuzipata, mmezipata katika eneo lipi?
Hizi soda hizi ni kwenye maduka yote ambayo tumepitia. Tuna kawaida si kama TBS kupitia maduka yote ambayo yapo katika kanda yetu, na tukizibaini tunazichukua na kuziharibu, na pia kutoa elimu kwa wale wanaofanya biashara hizi na wazalishaji kwamba wajaribu kuchambua na kuzitenga bidhaa zote ambazo zimeisha muda wake wa matumizi. Kwa hiyo si kama TBS tuna tabia au tuna utamaduni wa kupita kwenye maduka yote na maeneo yote ambayo bidhaa kama hizi zinapatikana ili kuweza kudhibiti na ili zibaki bidhaa ambazo ni halali sokoni, ambazo muda wake wa matumizi bado unafaa.
Ni kiasi gani ya thamani ya mzigo wote na ni mzigo uko tani ngapi?
Thamani ya mzigo huu ni milioni 10, ni around shilingi milioni 10, na mzigo huu ni kiasi cha tani 4 ambao tunateketeza kwa siku hii ya leo.
Akiongoza zoezi hilo, mkuu wa wilaya Mbeya Paul Ntinika amewataka wananchi kujenga mazoea ya kuangalia bidhaa hizo kujua muda wake.
Wafanyabiashara wazingatie sana muda ule wa kutengeneza na ule muda kabla hujaisha, na muda unapoisha ni vizuri basi wakatoa taarifa kuliko TBS wakapita na kufanya operation kama hii. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba watu wananchi wanakula, wanakunywa, wanajipaka vitu ambavyo vinaenda na muda. Madhara ya kutumia vitu ambavyo vimeshapitwa na muda ni makubwa sana, na hasa vinavyoingia tumboni, na hasa vinavyopita kwenye ngozi. Sasa nitoe wito tu kwa wale wafanyabiashara, ni vizuri kabisa wakafuata maelekezo ya wataalamu wa TBS, wataalamu wa viwango. Lakini pia wanunuzi ni vizuri wanapoenda madukani, kwenye sehemu yote wanaponunua, wakaangalia muda wa kutengeneza na muda unaoisha. Na unapokuta muda ulioisha, ni vizuri kifaa hicho usikinunue, na kama utakinunua tayari wewe utakuwa umeingia kwenye uhatarisho wa afya yako pamoja na familia. Sasa tusingetaka tuingie katika.
Tilisa Mwambungu ni mwakilishi wa shirika la NEMC Nyanda za Juu Kusini.
Na kiwanda chochote ambacho kinajihusisha katika uzalishaji wa bidhaa kama hizi ambazo tunaona zinateketezwa mahali hapa, lazima ziwe na usajili wa baraza lile ambalo tunafanya kazi ambalo ni NEMC, ili kwamba kuhakikisha kwamba anapata cheti ambacho kitamsaidia yeye kuzalisha bidhaa ambazo ni bora lakini pia zinakubalika.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.